We can fix it.
Huduma za uzazi katika wadi ya Chaani, kaunti ya Mombasa, zinatarajiwa kuimarika hata zaidi kufuatia mwakilishi wa wadi hiyo Franklin Makanga kuzindua rasmi mradi wa kusaidia kina mama wajawazito hadi wakati wa kujifungua. Akizungumza katika uzinduzi huo, Makanga amesema kina mama wajawazito watasajiliwa ili kuhakikisha wanafuatiliwa kwa ukaribu. Makanga amesema hatua hiyo inalenga kupunguza visa vya watoto wachanga kuaga dunia.
Ambayo inalenga kuwasaidia wamama wajawazito, iwasaidie mama zetu hawa ambao Mungu amewabariki ya kupata ujauzito kuweza kutembea nao katika safari yao ya kubeba mimba hiyo, toka ile visit ya kwanza wanapoenda hospitali mpaka ile ya mwisho. Kile ambacho tunakusudia kufanya ni kwamba katika kila visit wanapokuja, sisi tutakuwa tunawapatia mkate, maziwa na ndizi kwa zile visits ambazo wamekuja hospitali. Ya pili ni kwamba ile siku ambayo watakuwa wamemaliza zile visits zao, hawa mama zetu sisi tutawafanyia baby shower kama wanachaani. Wamama wote tutawaleta pamoja. Najua wengi huwa hizi ni kati ya activities ambazo wanajua ni za matajiri peke yake, lakini sisi kama uongozi Chaani tutawafanyia hiyo baby shower na tuweze kuwa celebrate na kuwa usher in into motherhood. Na siku ya kuzaa tunawahimiza kwamba waweze kuzaa hospitali ili waweze kuepuka yale masuala ya mama kuvuja damu sana, ama kupoteza mtoto, ama kupoteza mama na mtoto, ama kuzaa mtoto ambaye anakuwa na complications. Na watakapozaa kwa hiyo hospitali, mimi nitawapatia ile ambayo inaitwa beseni, ile bathtub, nitawapatia cotton pampers ambayo wataanza kwa maisha na watoto wao, na pia vilevile nitawapatia shilingi 500 pesa taslim ili waweze kujifungua. Kwa hivyo hili ni zoezi ambalo tunalifanya tukiwa tunakusudia kwamba kwanza litapunguzia mama zetu gharama ya kubeba mimba. Pili, itapunguza magonjwa na maradhi ambayo hutokea wakati wa mimba na inakosa kujulikana kwa sababu hawa mama zetu huwa saa nyingine wanapata changamoto kwenda hospitali. Na tatu, itatusaidia kuimprove the maternal health. Wanapoenda hospitali wataweza kupimwa kama kuna ugonjwa wote ujulikane mapema, ili watoto wanaozaliwa wazaliwe wakiwa na afya ambayo inastahili kwa wazazi wote na mama wote katika ndani ya wodi yetu.
Baadhi ya kina mama wajawazito waliosajiliwa katika mpango huo wamepongeza hatua hiyo wakisema utawasaidia pakubwa, kwani wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali.
Ningependa kumshukuru mheshimiwa kwa ajili ya kuanzisha mradi huu kwa sababu anatushika mkono, maanake hata kuna wengine baadhi yetu hatujanunua chochote, lakini nina imani kubwa kwamba mheshimiwa atatusimamia kwa kila kitu.
Actually ametusaidia sana juu wengi wa hali zetu ni duni, hatukuwa tumejipanga na hatujiwezi kwa vingine. Kwa hivyo naona atatusaidia sana na itakuwa ni sawa. Nimekuwa na changamoto juu nimeambiwa kwanza damu ilikuwa chini, ikabidi ninunue dawa za pesa kuongeza damu. So kwa wenye wataanza hiyo mradi itakuwa imesaidia sana.
Uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali katika kaunti ya Mombasa, akiwemo spika wa bunge la kaunti Aharub Khatri, Justin Madialo, Bernard Ogutu na Leila Nyache wa wadi ya Kipevu miongoni mwa wengine. Kwenye hafla hiyo, Spika Khatri amesema kwamba kuna mswada katika bunge la kaunti ambao ukipita unalenga kusaidia kina mama mashinani.
Kuna ile bill ambayo next week itakuja, tunaomba ikija public participation muje pale. Unajua sisi hatuwezi kujua kila kitu, wengine tukiwa kule maofisini hatuwezi kujua kila kitu. Nyinyi mkija pale mkisoma ile bill ambayo imetengezwa, ndio mtatuambia hapa hii bill iko sawa ama kuna vitu hapa inafaa irekebishwe, na sisi tutasikiliza yale maoni yenu na turekebishe hiyo bill ili ipate kuwasaidia nyinyi.
Na haya yamekuwa ni makala ya Mwanga Mashinani nikiripotia kutoka wadi ya Chaani, kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Raymond Murugu.
FIXTV, we can fix it.